Tumekubaliana kimsingi ya kwamba Baba, tunaomba maalum kwa ajili ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu shupavu, kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumekubaliana Baba ya kwamba tumwombee mtumishi wako, tunamwombea, endelea kumbariki anapoiongoza nchi hii, patie hekima, patie afya njema, lakini wasaidizi wake wote wa ngazi ya kitaifa, mikoani mpaka wilayani mpaka chini kwenye matawi, Baba nenda wabariki. Na kwa namna pekee hapa katika madhabahu wapo watumishi wako, yupo Mheshimiwa Agnes Marwa ambaye katika zamu hii umemuinua. Tunamwombea ulinzi wa malaika watakatifu kama nguzo za moto. Mlinde mchana, mlinde pia na usiku. Lakini unapokuwa unaandaa watoto wako kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, muandae pia Agnes katika ufalme huo. Asitumikie tu watu halafu akaukosa ufalme wako. Baba, unapokuja ruhusu aingie mbinguni.
Nimekabidhi mifuko hii ya simenti kwa ajili ya ujenzi endelevu wa kanisa, lakini pia hapa kuna ujenzi unaoendelea bado, kama tunavyoona hata ukuta wetu bado, lakini bado kuna ujenzi wa shule unaokuja. Pamoja na kuwa tunafanya siasa, tunasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wote mnaotuona hivi, haimaanishi kwamba vimetosha, ni vichache sana, ni viferusi kati ya mahitaji ya kanisa hili, na wengine mtakaowiwa, Mungu awaguse ndani ya mioyo yenu, maana yeye ndio ametupa, ni lazima tuwekeze kwake. Wanasema wekeza hazina kwa Mungu, mengine yote utayapata kwa ziada. Kwa hiyo mimi nimeleta mifuko hii kwa ajili ya ujenzi, lakini niwaombe ndugu zangu, atakayekuwa na mfuko mmoja, miwili, 100, 1000, lakini pia kwa yule atakayekuwa pia atakayekuwa na mabati na vinginevyo pia tunaomba akaribie sana katika kanisa hili la Waadventista la hapa Kamnyonge ili kuwasapoti na kusapoti kazi ya Mungu. Tunapowasapoti katika kazi ya Mungu, huku ndiko maarifa yanakotokea, watoto wetu wanapata,
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini pia shukrani.
sisi pia tunapata utulivu wa moyo, lakini utulivu wa nchi nzima kwa ujumla. Lakini pia na kukabidhi hii shilingi milioni 1. Nimeitoa hii haimaanishi kwamba nimeishia hapa, lakini pia siahidi, naomba muendelee kuniombea ili Mungu anijalie vingi zaidi, ili niweze kuleta kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonibariki. Naamini kwa maombi yenu vitaongezeka. Mwenyezi Mungu awabariki sana, tuko pamoja.
Basi Mheshimiwa Agnes Marwa, mbunge wa viti maalum katika mkoa wetu wa Mara, kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo hili la Mara na kwa niaba ya uongozi wa kanisa hili mahalia la Kamnyonge, nichukue nafasi hii kusajili shukrani zetu za dhati sana kwako kama kiongozi ambaye una maono na umewiwa, si kwa sababu ni tajiri, lakini kwa sababu una moyo wa upendo, lakini una moyo wa kuona pia kwamba mafanikio ya kazi ya Mungu yanaonekana. Na hivyo nikushukuru sana kwa upendo uliotuonyesha, nikushukuru kwa ukarimu uliotuonyesha, na Bwana azidi kukubariki. Tunakuombea baraka katika kazi yako ya kuhudumia kama jamii ya Tanzania, na isiwe tu hapa, endelea kubariki jamii ya Tanzania, maana mpo kwa ajili ya kusaidia. Bwana akubariki na azidi kukulinda na kutunza, na karibu sana katika kanisa letu hapa Kamnyonge.